Madhe wa mine. Mama. Mam.
Yo,
Ai, kwani uko wapi mama?
si mimi niko hapa ndani. Kwani usikia hata vile nimesema yo, nimeitikia kuchasikia?
I, unajua mi nilikuwa nasikia echo. Sasa nilikuwa nashinda kwani sauti yako iko?
Kwani ndio unarudi sahi kutoka shule?
Eh.
Na mbona leo mumekuchako late?
Mama sio late. Gai mama, mama, mama wewe sasa kila siku tu ni maneno. Kila wakati ni maneno. Mama, unajua kwa nini nimekuja late? Hii. Mama, hii.
Maneno kani hata wewe? Sasa kukuulizako tu kwa nini umekucha late, pia ndio kitu unaniambiako ni maneno. Eh? Turufosa saa ingine wachanga tu kunibeba pumbwasi. If you come late, I am supposed to ask you why you have come late. Eh? I am your mother. Sasa unazoeanga kukucha mapema, alafu today unakucha late. Nikikuuliza pia nimekosa, si ndio?
Sio hivyo mama. Mama, nakubali nimekuja late. Lakini hii lateness yangu ni kwa sababu ya nini? Ya ule mama nani kunisimamisha pale kwa kibanda yake ya mboga akiniambia ati kuna maneno mlimsema.
Mama nani na maneno kani? Kwani mimi mutanichukwanga tu kila mara ni sikandoli, kila mara ni sikandoli, eh? Kila mara ni sikandoli, kila mara ni sikandoli. Kwani mimi ndio nimeumbiwanga tu kusemanga maneno ama kuhusika kwa sikandoli?
Mama, unakumbukanga juzi ukitoka hapa wakati ulikuwa unaenda chama, ukiniambia ati unaenda chama tubaki tukule chakula. Hiyo siku mama, mimi unaona mimi leo vile nilikuwa natoka shule kupita hapo karibu na kibanda ya nini ya mama nani huyo wa mboga, mama Otis. Anakuanga mama Otis ama nani mama? Huyo mama anakuanga karibu na kibanda ya mama wa Mbilianga. Wakaniita, wakaniambia mamako yuko. Mi nikasema ndio natoka shule sijui. Na akaniambia kuna siku ametoka akaenda chama. Nikamwambia alitoka na kaenda na akina mama Shiko chama. Wakaniambia, ndio nikasikianga huyo mama mwingine akisema ati hey, au wanawake walitusema wakiwa kwa hiyo mkutano yao ya chama ati mliwasengenya, ati kuna tu maneno mliongea. Sasa mama mimi nikashindwa na akaninyang'anya bag, akaniambia ati nikuje nikuite.
Wale, wale, wale. Mako kano handi manganasi kano makhuwa sina nano handi. Ai Nyasaye Baba. Sasa huyu ni nani tu mwenye alipepa hii maneno tulikuwa tunaongea hapo kwa chama na akapelekea wamama wa vibanda? Hi? Wanawake huku nje sijui tumeumbwa na akili gani. Tuko wote tunaongea maneno. Alafu kuna tu kale kaumbwa kanachomwanga tu na maneno, katatoka saa ngapi kwa mkutano kaende katangaze. Hmm? Sisi tulikuwa chama, sikatai kuongea, watu waliongea na sio mimi peke yangu niliongea. Tulikuwa vikundi, tulikuwa watu karibu 10 na 18 huko sisi wote, kila mtu alikuwa anasema mambo yake. Eh? Si kila mtu alikuwa anaongelelea mambo yake ya nyumba, mwingine anasema sijui nini. Stori zilikuwa mingi pale. Sio mimi peke yangu niliongea. Tulikuwa wamama wengi na watu waliongea na kila mtu alikuwa anaongea mambo yake. Sasa mimi sijui ni stori gani wanasema, kwa sababu ni stori mingi tulipika pale. Sasa hako nikaumbwa kakani tu kenye kalitoka hapo na kakapepana maneno kwa kinyambisi yake kanaenda kupelekea mama wa vibanda. Ona mpaka anasema natusiana tu bure. Anafanya natusiana tu bure. Hmm? Kalitungwa tu na mwipa ya kupepa maneno kwenda kupeleka. Esie kata bandu bandi nabo. Sasa umesema ati amechukuako paki. Paki yako imefanya nini anakunyang'anya paki? Sasa wamesema vile wamekunyang'anya paki ukuje ufanye nini?
Mimi sijui mama. Juu amesema tu ati leta hiyo bag uende uite mamako. Ati ukienda na bag unaweza kosa kunini kwenda kumfikishia habari. Ati leta bag ndo mtarudi na yeye mkikuja kuchukua bag. Si mimi akanitolea bag kwa mgongo mama. Na nikamwachia.
Sasa hata wanakushika haijaka, Kwa kitu yenye hata ikuhusu. Wanakushika hijack kwa makosa ya mama yako na watu wengine. Huyo mwanamke hana akili. Kwa sababu gani? Wewe angekuambia tu enda ambia mama yako ninamuita. Imekuwa lazima kunyang'anyeko paki mpaka furutani na wewe. Watu kama hao nesenda na hasira yangu yote. Na wesenda na hasira yangu nimkunjemo tu mangumi. Nimkulemo tu mangumi kata kwa hizo mashavu zake. Kama maneno iliongelelewa, sasa mbona wakushike wewe? Si ako na namba yangu mama Wambilianga kama amekuwa hapo? Mama Wambilianga alikuwako hapo?
Eh, alikuwa.
Na si ako na namba yangu, wangenipigia tu na mimi nikuje. Wangenipigia na mimi niende. Singekataa kuenda.
Mama wewe enda tu. Sisi wamesema ati nikwambie uende. Na sasa wewe mama, sasa ingine hata ukisikia watu wanaongea kitu, si una nyama zako tu. Sasa ona, kila maneno unaangukamo tu, kila maneno wanakutaja tu. Mama, si vitu zingine ukisikia watu wakiongea hata wewe unyamaze. Utashindianga tu mara o, mara o. Ai mama.
Wewe na wewe funga mdomo. Mbona unyamazishangi hiyo yako ukiniletea mushene? Hata wewe wakati unakaanga huko nje na wenzako, si wanapiganga stori na wewe pia unachangia. Sasa mimi kwani ni mtoto nitakaa kwa umati ya watu wanapiga stori, kwani niko jela? Ndio nikae kama nimefunga mdomo? Unataka mdomo yangu inuke? Eish. Kama maneno watu wanaongea, kama ni stori, kila mtu anachangamkamo na kila mtu ananena. Mtu mubaya ni ule mwenye mko na yeye kwa hiyo stori na anapepana maneno anaenda kupelekea wenye hawachakuwa. Na yeye pia ameongea. Hawezi kuwa kwa hiyo stori na anyamasiemo. Mimi nakumbuka vile tulikuwa kwa hiyo chama, hakuna mtu alikuwako amenyamaza. Kila mtu alikuwa anaongea na stori ikitolewa, kila mtu alikuwa anachangia. Sasa huyo mtu mubaya ako kamududu kenye kalipepa maneno na kakatoa hapo kwa chama kakaenda kusambaza kwa mama wa vibanda, ndio ninataka nimjue. Ndio ninataka nimjue. Huyo kwanza nitatangulia kumlimamo tu mangumi kadhaa ndani yake mpaka ashike adabu. Na kama nitamjua, hiyo chama tunamtoamo. Hata kama ni nani, tunamtoamo kwa hiyo chama. Kwa sababu tunaongeanga mambo mingi sana. Sasa huyo ndo mtutu tutajua kumbe yeye ndo anabebanga maneno akipeleka nje. Tukiongea kama watu anapepa anapeleka nje. Ako kamututu ndo nataka niende pale waniambie nani alisema hiyo maneno na tumalizane hapo na hapo.
Unaenda sahi mama?
Na si ni sahi. Kwani umetaka niendemo kesho? Tunaenda kwanza na wewe, ukienda kurudi na paki yako. Hawa wanawake hawatanizoea vile wanafikiri.
Nibebe nini mama in case?
In case of what?
In case of fight mama. Si najua tu mnaweza anguka namo.
Beba ile kifuli mzito.
Kwisha maneno. Kaende, kaende. Kaende, kaende.